Kwa simu toka London, mimi ni naitwa Freddy Macha. Tuko ufukweni mwa mto maarufu unaoitwa Thames. Leo Septemba mosi mwaka 2019, Jumapili, jua linawaka, ni saa 9 alasiri. Na hapa kuna tukio kubwa sana la kimataifa kwenye hii bandari inaitwa Katherine Docks. Tukio hili ambalo linaitwa Clipper Race halijulikani sana nyumbani, lakini ndani ya washiriki kuna Mtanzania mshiriki kutoka Zanzibar anaitwa Nassor Mahrouky. Ni mshiriki pekee kutoka Afrika Mashariki. Bwana, habari za leo?
Safi tu bwana.
Hebu tueleze umekuja kufanya nini? Umevaa nguo za nyumbani.
Lengo la kuja hapa sasa hivi ni kuja kushiriki mashindano ya mashua au boti za kutumia upepo kama unazoona nyuma yangu hapo, na mashindano hayo yatachukua miezi 11. Tunatembelea kontinenti 6 za dunia na tutavuka bahari 6 kubwa za dunia.
Naona umeshika ramani ya sehemu ambazo mtapita.
Ndiyo kabisa, kama unavyoona tunaanzia Uingereza, tunapita Ureno, South America, alafu tunaenda Cape Town katika continent la Afrika. Ni Cape Town pekee yake tutasimama. Tunaenda Australia, China, tunazunguka nyuma dunia, tunatokea Marekani, tunaenda Panama, tunatoka New York, Bermuda, tunarejea Uingereza ambao itachukua miezi 11.
Na no, karibu mwaka mzima utakuwa baharini bwana mkubwa.
Ndiyo bwana.
No, sasa hamtakuliwa na papa na nyangumi huko bwana?
Papa kawaida ni wanyama wako safe kwa kweli.
Hebu tueleze kwa nini unafanya hiki kitu? Kuna hela au kuna kitu gani? Hakuna Mwafrika hapa yoyote ambaye anafanya.
Katika mtu wa East Africa nitakuwa ni wa mwanzo kwa kufanya sale hii ya around the world. Itakuwa ni East Africa nzima, itakuwa mtu wa mwanzo kabisa. Na hiyo hata kwenye Clipper website yao wameitia hiyo. Kwa nini nafanya hivi? Motivation ya mwanzo ni kwamba kwanza mwenyewe nina hobby ya mambo, lakini pia ninaona ni nafasi nzuri sana kupromote mchezo wa baharini kwa kutumia upepo. Nafikiri ni nafasi nzuri sana kwa sababu Clipper ni moja katika kubwa duniani.
Na hii imeanzia nchi gani haya mambo?
Mchezo huu umeanza, unafanyika kila miaka miwili. Umeanza Uingereza mwaka 1996 na mwanzilishi wa mchezo huu ni mtu wa mwanzo duniani ambaye alitembea around the world peke yake mwaka 1968, Sir Robin Norris Johnson. Ni Mwingereza, ni legend actually.
Lakini kwa vile umetoka visiwani, si mna hiyo utamaduni wa kucheza kwenye maji, si ndio?
Nitajizungumza mimi mwenyewe, mimi yani yeah, nimenyanyukia kwenye maji, hobi yangu kwenye maji. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama natural tu. Maisha yote napenda water sport, na Mwenyezi Mungu amejalia kazi yangu inahusiana na maji, ambao ni kazi ya hoteli. Niko kwenye maji saa zote mwenyewe navuka mara kwa mara. So hivyo imenifiti kwa kweli.
Mtu akitaka kushiriki inabidi afanyeje? Kama
Ni kwanza kujiandikisha, baada ya kujiandikisha unaenda through training, kuna 4 level of training. Na lazima upasi hizo training ili wakuchukue, kwa sababu hawezi kukuchukua mpaka uwe na level maalumu ya ujuzi ili wakuchukue. Kwa hivyo mimi nimeenda through level 4 za training na nimefanikiwa vizuri tu, na ndio maana nimekubaliwa.
Je, ni kitu gani, mafunzo gani unatakiwa ufanye kama kuendesha meli au kufanyaje?
Hapana, ni sailing, ni kitu complete. Kwanza ukisema sailing huruhusiwi kutumia mashine. Kwa maana nyingine mashindano yote tunakwenda haya tunatumia upepo tu, tunatumia engine kwa kupasha, kwa kucharge battery na kwa labda kutengeneza maji baharini, kwa sababu hakuna kisima kule. Basi
Una hoteli nyumbani, si ndio?
yes, ndio na hoteli katika kisiwa cha Zanzibar na nyingine kisiwa cha Pemba. Ya Zanzibar Mnarani Beach Cottages, na ya Pemba inaitwa Pemba Lodge, ambayo Zanzibar iko northern tip na Pemba iko southern tip.
Maana kawaida wafanyabiashara sio kama wewe una kitambi, unakuja kufanya michezo nini, sio kawaida bwana.
Mchezo wa bahari kwanza unakufanya uwe healthy, ni mchezo ambao unakupa hisa kabisa, unakufanya utumie misuli yote, na actually pia inakufanya ufikiri kwa ndani zaidi.
Nchi nyingine nyingi watafanya haya mashindano.
Actually kuna nchi kama 40 duniani ambao ni kutoka China, Canada, Uingereza yenyewe, Germany, France, Canada, all over the world kwa kweli.
Sijui kama utarudi lini, mtarudia hapa hapa.
Tutarejea inshallah, tunaanza September na tunamalizia August next year.
Na mnakula huko kwa mnalala kwenye meli.
Unalala kwenye chombo, unakula humu, lakini ingawa tunachukua break kila tukifika destination tunapumzika siku 7 mpaka 12, inategemea mazingira yalivyo.
Basi asante sana kuzungumza na sisi hapa London.
Asante sana bwana, shukuru sana na dua zenu kwa wingi bwana.
Inshallah.
Naamini sitakuwa Mtanzania wa mwisho. Hii itakuwa ni changamoto na imani kabisa kabisa watajitokeza vijana wengine watafanya mambo mazuri kushinda haya kwa kutumia sailing.
Tumtakie heri Mahrouky. Moja ya sababu anazofanya mbali ya afya ni kutukuza jina la nchi yetu na visiwani. Baadaye watalii watapenda kuja Tanzania kuja kufanya haya mambo ya mashua na meli na kucheza katika bahari. Kwa simu toka London, kutoka kwangu Freddy Macha na Matatizo Multimedia Productions.